Alichokifanya Diamond Platnumz mara baada ya QChief kuweza kuhitaji majibu yenye kina ndani yake, majibu yenye kujitosheleza, ni kwa nini wamelitumia jina lake kwa ajili ya kupata fans wake, mashabiki ambao wamekuwa wakimshabikia, lakini pia ni kwa nini hawakuweza kupokea simu na kumpa majibu yanayojitosheleza. Unaambiwa posti ya Diamond Platnumz yenye masaa 4 yaliyopita ikiwa imeambatana na ile posti ambayo QChief alikuwa ameiposti masaa 7 yaliyopita, tayari ni kama sehemu ya jibu kwa kile ambacho QChief alikuwa amekiongea. QChief aliweza kuandika ujumbe mrefu kidogo ambao kwa wale ambao hawajausikia naomba pia ni usome halafu nikupeleke kwenye ujumbe mpya wa Diamond Platnumz. Kwa kwenda mwishoni kabisa alisema hivi: naomba Helen Kazimoto, Diamond Platnumz muakti haraka on this, kwani tutakuja kulaumiana na sitaki matatizo na mtu. Mimi ninapambana on my own. Naomba mweleze wa Tanzania either kwa video ama kwa maandishi, halafu hatua zingine zitafuata. Jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na ukisoma hii post ambayo QChief alikuwa ameweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, mwanzoni kabisa ilikuwa ina ujumbe ambao unaonyesha ni kwa namna gani ambavyo amelaumiwa na watu wa karibu, uongozi pamoja na mashabiki ambao wanaofuatilia mziki wake. Aliandika hivi: habari wa Tanzania na industry yote ya mziki kwa ujumla. I think I needed to address this issue to Diamond Platnumz, Helen Kazimoto, Sallam SK, WCB Wasafi and Tigo Tanzania. Nimepokea simu nyingi sana jana mpaka today kuwa mbona sikuonekana kwenye show. As you all know, mziki mimi ndo unanilisha na ninaendesha of course familia yangu mimi pamoja na wao, lakini pia niko na watu nyuma yangu ambao ni management na ambao wameniona ni mtu wa ajabu sana, kwani jina langu limeonekana kwenye posta ya hashtag tumewasha na Tigo, na nilikuwa kama one of the performers siku ya tarehe 30, yani Januari ya 30 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wakati ni kitu ambacho kiuhalisia sio kweli kabisa, kwani sio mimi wala management yangu iliyozungumza na uongozi wa Wasafi kuhusu hiyo show. Nimejaribu kuwapigia simu lakini wakaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show. Jamani, hivyo basi mimi pamoja na management yangu tumetoa siku ya leo kuwa siku ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huu wa kutumia jina langu kwa ajili ya kuwapata fans wangu na wao kujiongezea credibility. Na muomba Helen Kazimoto pamoja na Diamond Platnumz muakti haraka on this, kwani tutakuja kulaumiana. Alafu hatua nyingine zitafuata pia. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Dot. Asubuhi njema. Mwana HAS_BILLION take time kwenda kwenye page ya account ya Instagram by the way ya Diamond Platnumz, naye pia ameweza kuandika ujumbe huu hapa ndani ya masaa 4 ambayo yamepita. Kwanza ameposti cover ya Rayvanny ambayo ni listi ya nyimbo ambazo ziko kwenye albamu yake mpya ambayo inaenda kwa jina la Sound of Africa. Kisha akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: hashtag SFA Sound from Africa, the album by Rayvanny is out right now. It is available on all platforms worldwide. You can link in Rayvanny bio at WCB_Wasafi, hashtag Wasafi and hashtag WCB for life. Ujumbe ambao Rayvanny ameweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ndio ujumbe pia ambao Diamond Platnumz ameuchukua na kuweka kwenye akaunti yake, kisha akausindikiza kwa caption ambayo umeweza kuisikia. Wakati watu wakitegemea kwamba ataongea chochote kuhusiana na kile ambacho amekiposti QChief, yeye amekuja na hicho na watu wamekitafasiri kama jibu ya kwamba hajahitaji kuumiza muda wake kwa kile ambacho kinaendelea. Ameamua kufanya kile ambacho anakiona kwake ni right kabisa.
Kazi yangu mimi ni kuhakikisha hakuna sura ambayo inakupita, na kazi yako wewe ni kuhakikisha tu kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, and then tuungane pamoja kwa ajili ya kuzipokea update hizi 24/7. Come out.
Tunawapenda sana, acha wasogezee watuache ndugu zetu wawacheni. Sasa hivi kidogo nasikia vibe nalipata sasa hivi. Taifa mmechoka. Mmechoka. Tuli. Ikiwezekana na hizo tuletee huku mbele mtu msikii kabisa. Hakusikiki hiyo mchezo. Acha.
Mainjinia, ongezeni sauti ya maiki bwana, mnaharibu show bwana. Maiki sikiki, unawezaje kukomandi mtu?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.